Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii kwa mara nyingine tena na utambulisho mzuri ambayo katibu mwenezi amezungumza. Niseme tu nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, pamoja na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao kwa kweli wamenipa mapokezi makubwa ya heshima ambayo nimeyapokea leo alasiri. Niwashukuru sana. Lakini niseme kwa kifupi, nadhani mambo mengine tutayaongea sana kwenye mikutano inayokuja. Nilivyojiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetuvutia baadhi yetu, na ninaamini hata rafiki yangu Peneza ataweza kusema tulikuwa attracted na misingi ya chama. Chama kilituaminisha, na kuna nyakati tuliona mambo hayo kwamba ni chama kinachosimamia misingi ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilituattract, uhuru wa mawazo, wa kuzungumza, ikawa ni misingi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini kama ambavyo mnajua, nimekuwa mwanachama mtiifu, mchapakazi na mwaminifu kwa chama changu. Zaidi ya miaka 20 nimefanya kazi ya Chadema ndani ya chama. Lakini kwa kweli muda ulivyozidi kwenda, chama kile kimegeuka kuwa sakosi ya mtu mmoja, ambayo yeye anaamua analolitaka liwe na linakuwa. Tumekuwa wakosoaji wazuri sana kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunakosoa yale ambayo sisi wenyewe hatuyafanyi. Tumekuwa wazuri sana kukosoa kwamba serikali haitekelezi ugatuaji mikoani, tukitangaza sera za majimbo, wakati sisi wenyewe ndani ya chama cha Chadema hayo mambo hayafanyiki, ni maneno tu tukiwa kwenye majukwaa. Tumekuwa wakosoaji sana kwamba tunataka katiba mpya. Ni jambo jema kupata katiba inayokidhi, lakini katiba yetu wenyewe ndani ya chama hailindwi, inavunjwa, mtu mmoja anaweza kaamua anavyotaka kuamua yale yanayoweza kufanyika. Tumekuwa tunakosoa utendaji wa baadhi ya watumishi wa umma kwamba wana maagizo kutoka juu, lakini hayo hayo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo yanafanyika. Sasa mimi kama mtu mzima mwenye uelewa, mwanasiasa mzoefu, tunapata wapi uhalali kusimama kwenye majukwaa tukikosoa mfumo wa uchaguzi ndani ya CCM, ndani ya serikali, wakati mifumo ya uchaguzi ndani ya chama chetu ni mifumo ambayo ni mibaya zaidi kuliko hiyo tunayoikosoa ndani ya serikali. Lakini pamoja na kwamba kuna vyama vya siasa, lakini tuna nchi ya kuijenga, na nchi kuijenga ni kubwa zaidi kuliko vyama vya siasa. Kwa hiyo chama cha siasa kinapokosa uhalali, na sisi kama wapinzani ambao wenzetu CCM wako madarakani, tulipaswa tuwe mfano mzuri zaidi ili wananchi waone kwamba sisi tunafaa kuliko Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uhalali wa kuikosoa CCM, kwa hiyo kwa sababu kuna nchi ya kuijenga na Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi nzuri so far, ambayo ukiangalia utendaji wa Mama Samia Suluhu mheshimiwa, kuunganisha Watanzania, kuhakikisha fedha za maendeleo zinaenda kwa wananchi, miradi mbalimbali. Ukiangalia tulikotoka mpaka tulikofika kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa kwa nini tu compete na tunajenga nyumba moja? Na ukiangalia tunapo compete sisi wenyewe hatuko safi, hatuko salama. Mtu mmoja amegeuza chama kinakuwa SACCOS. Mtu mmoja amekuwa mwenyekiti wa maisha, hataki kugombaniwa na mtu mwingine yoyote. Anataka kugombea mwenyekiti wa chama mwenyewe, anataka kugombea urais mwenyewe, wenye vitu wa kanda anaotaka yeye. Hicho hakiwezi kuwa chama cha familia. Hiki ni chama ni taasisi kinatakiwa kifuate misingi na sheria. Tukawa siasa kidogo ikawa ngumu, lakini Mheshimiwa Rais alivyoingia akaruhusu mikutano ya hadhara ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Lakini leo unamkuta mtu mmoja mpaka kwenye chopa ameweka picha yake tu kama ni yeye, tunatakiwa tumfanyie kazi yeye. Anasahau kwamba hiki ni chama cha siasa ambayo kuna upana mkubwa ambao watu wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo kwa kuwa tumepoteza misingi na hatuna uhalali wa kuikosoa CCM, kwa watu wengine wenye akili Nimeona ni bora nishirikiane, niungane na Chama cha Mapinduzi ambacho kimsingi huwezi kuchezea amani ambayo ipo mpaka sasa. Hii haijazuka hii amani iliyopo. Sisemi Chama cha Mapinduzi ni malaika, lakini mambo yanayofanyika ya utulivu na amani, uhuru wa mawazo ambao mpaka sasa tumeupata, haya hayajazuka. Kumekuwa na leadership inayoeleweka ambayo ndio mimi binafsi nimekuwa attracted kwamba kwa nini tusicollaborate? Kwa nini tusicollaborate na serikali iliyoko madarakani tukafanya kazi kwa pamoja badala ya kucompete, kusuguana, kukosoa. Chama chetu kimekosa ajenda. Kimekosa ajenda kabisa, ni kudandia dandia tu vitu, kudandia dandia tu, lakini ajenda ya kwamba wananchi waweze kuwa attracted na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimepoteza mvuto, kimepoteza ajenda, hawana hoja. Na ndio maana mimi binafsi nimefurahi sana kuwa kwenye chama kikubwa hiki ambacho ninaamini kwa unyenyekevu mkubwa, weledi nilionao, uzoefu nilionao, nikishirikiana na Wakongo walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi, nitafanya nao kazi vizuri zaidi ili kuhakikisha tunalisukuma gurudumu hili la maendeleo. Ni matumaini yangu kama Mheshimiwa Rais alivyosema, kazi zipo nyingi za kufanya za kushirikiana kukijenga chama. Nitashirikiana na wengine kuzunguka Tanzania nzima kuwaambia wananchi juu ya uongo, usanii wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao viongozi wa juu wanawaaminisha wananchi vile ambavyo hawako, na ni kitu kibaya sana. Tunaongea mambo ambayo hatuishi. Tunaongea kuhusu demokrasi, ndani ya chama hakuna demokrasi. Tunaongea kuhusu ufisadi, ndani ya chama kuna ufisadi. Tunaongea kuhusu haki, ndani ya chama hakuna haki. Tunapaswa tusimame tukiwa wasafi. Na mimi nafsi imenisuta kwamba siwezi kuendelea kuvumilia kuwadanganya wananchi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ni mbaya, wakati sisi ni wabaya, ni wabaya, ni wabaya, ni wabaya zaidi.